Alhamdulillah.
Ndio.
Unaongea na Silva Mume, mshabiki pekee nilioa.
Silva Mume. Mshabiki pekee alioa.
Yeah.
Kwanza kabisa hapa ningetaka kujua lengo la kuwa hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa.
Lengo kwamba viongozi wetu wapo hapa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kuna mkutano leo kati ya bodi ya ligi, Young Africans na waziri.
Mm. Mm. Mm.
Tuko hapa, kwa hiyo tumeitwa hapa.
Mm.
Kwa hiyo sisi wenye timu, sisi mashabiki ni wanachama na ndio wenye timu yetu.
Mm.
Injinia ameajiriwa na Yanga, si ndio?
Ndio. Na nyie ndo mmemwajiri, ndio.
Na sisi ndo Yanga, si ndio? Kwa hiyo mfanyakazi wetu yuko humu ndani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi tunakaa hapa kwa niaba ya mfanyakazi wetu.
Mm. Yote ni kuamua kuangalia itatoka kauli gani. Je, mtaweza kucheza ikitumika maamuzi ya busara?
Yaani busara sisi hatutaki.
Mm.
Busara ndio iliyotufanya sisi tuteleze, busara ndio iliyotufanya sisi tushindwe kuendelea katika soka letu.
Mm.
Sisi tungekuwa hata ligi namba 1, lakini busara imetufanya kuwa namba 6, namba 5, namba 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi mambo ya busara hatutaki, tunataka kanuni ziende.
Mm.
Busara tumekosa mambo mengi.
Mm.
Tumemkosa Morrison kwa ajili ya busara.
Ndio.
Ongea kwa jazba, watu wanaotukana viongozi, watu wanaongeongea ovyo ovyo. Karia unatoka waziwazi unaambia Yanga tukacheze filamu. Jamani, si matusi ya waziwazi. Kiongozi anakosa weledi, anakosa yale uelewa wa kuongea. Kweli kuongea tu mbele ya kamera unashindwa kuongea, unatumia jazba. Haukuwepo kipindi watu wanakimbia wanaahirisha hii mechi. Unarudi, tulitegemea utakuja na maneno mazuri ya busara ya kuongea tukakuelewa. Unakuja ndio kwanza, yani unaonekana unatoka na sumu zako kuishambulia Young Africans. Sisi Young Africans hatuwezi kushambuliwa na wewe. We ni mdogo sana Karia.
Mpira hajacheza, hajasoma, hajasomea michezo, hajasomea mpira,
Hujacheza mpira, hujacheza mpira, hujasoma mpira, hujafanya chochote.
kasaidiwa tu maisha.
Kwanza mimi nina wasiwasi hata na uraia sijui kama unao nchi yetu. Ni wazi kabisa. Tunakutilia mashaka sisi, hatuna imani na wewe, hatuna imani na bodi ya ligi. Tunaomba mtu, mbona jambo rahisi, serikali msiingie kwenye huu mtego. Tuna jambo kubwa la kitaifa mwezi wa 10. Inabidi akili yetu, focus yetu ibaki kwenye jambo la kitaifa, lakini mnavyofanya vitu kama hivi na kuwaunga mkono hawa ni kosa. Serikali naona msiwaunge mkono, msiwalee bodi ya ligi na TFF. Mnafukuza mawaziri, mnafukuza watu kibao wakubwa kwenye nchi, mnashindwa kuwaondoa hawa vijana watatu, wanne, watano, kuingiza watu wa mpira. Taifa libaki na amani? Hapana, kwa kweli. Yaani hii hatupo tayari. Tunawaamini viongozi wetu, tunaamini serikali yetu katika hili. Watasikiliza sauti ya walio wengi ya Watanzania ambao ni Young Africans na wapenzi wa soka, kama wana mapinduzi wa soka wa nchi hii. Kwa hiyo mimi naamini serikali itatoa maamuzi ya kutosha, ya busara na ambayo yataenda kuleta nufaa kwenye hili. Bila viongozi kujiuzuru hatuwezi kuokoa mpira wetu. Asante sana.